Kwa majina naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Leopold Fungu, ambaye ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Katavi. Katika kipindi hiki ambacho tunaelekea Christmas na mwaka mpya, hizo ni sherehe kubwa na watu wanakuwa wengi wanapenda kusafiri kutoka makazini kwenda likizo nyumbani kwa ajili ya kuungana na wenzao kwa ajili ya sherehe hizo. Sasa wasafirishaji, wamiliki wa mabasi, madereva na mafundi wahakikishe kabisa vyombo vyao, mabasi hayo yanakuwa katika hali ya usalama. Lakini pia madereva wawe makini sana, kwa sababu kipindi hiki kwanza kunakuwa na magari mengi, lakini pia hali ya hewa ya mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza, yani mwezi wa 12 wanapokwenda nyumbani, wa kwanza wanaporudi, hali ya hewa inakuwa ni ya mvua, na katika mkoa wetu sehemu nyingi sana barabara ni za vumbi. Nitoe wito kwao kuendelea kuwa makini, kuwafikisha abiria wanakokwenda salama salimini kwa wakati, lakini wakiwa katika hali ya raha mstarehe. Hiyo inaweza tu ikafikika iwapo kama kila dereva atatumia zile atazikumbuka na kuzifuata na kuzingatia nguzo tano za udereva wa kujihami. Zile huwa zinasaidia sana kuona, kutambua, kutabiri, kuamua na kutenda au kutekeleza. Kwa hivyo nitoe wito kwa madereva wote wawapo barabarani wasiwe wanakimbiza hovyo magari, lakini pia nitoe wito kwamba waachane na vileo vikali, kwa mfano mapombe hayo. Siku hizi kuna pombe zingine zinafanana na maji. Kuna madereva ambao sio waaminifu, wanaweka labda pengine kevanti au konyagi au shang'aa kwenye chupa za maji. Sisi tunafikiria labda pengine kwamba ni chupa tu za maji za kawaida, lakini hapana. Kila asubuhi tuna desturi ya kuwapima hao madereva kabla hawajaanza safari. Kwa hiyo tutaendelea na hali hiyo mpaka sikukuu zote zipite salama salimini. Niwatakie madereva umakini zaidi, ili katika mkoa wetu wa Katavi, slogan yetu kama tunavyosema kwamba Katavi bila ajali inawezekana.
Naitwa Lutengano Asajile Mwakatobe, ni afisa leseni na usajili kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, yani LATRA. Kikubwa tunavyoelekea katika mwishoni mwa mwaka, shughuli za usafirishaji zinakuwepo, mara nyingi kunakuwepo na movement za watu mbalimbali ambao wanakuwepo na hitaji la kutoka sehemu moja mpaka kwenda sehemu nyingine. Sisi kama LATRA tulivyojipanga ni kusimamia sheria za usafirishaji kwa namna inavyotakiwa. Cha kwanza, kwa mtu yeyote ambaye mwisho wa siku atakuwa na hitaji la kutoa huduma katika njia ambayo ile sio ya kwake, atahitaji kuomba vibali. Lakini bado kwa kushirikiana na kikosi cha usalama barabarani, bado tunaendelea kufuatilia uendeshaji wa magari haya yanayotoa huduma kwa abiria. Lakini pia bado tunadhibiti madereva waweze kutumia matumizi ya i-button, lakini pia tunaendelea kufuatilia mienendo ya magari yanapokuwa barabarani.
Nazungumzia kuhusu huu ukaguzi. Unatia hamasa hata kwetu sisi kwa sababu kuna baadhi ya matatizo ambayo unaweza ukayaona ni ya kawaida, lakini ukifika kwa wataalamu wakiangalia wanaona kwamba hili tatizo halifai, wanakupa huo muda wa kwenda kutengeneza magari kama hivi. Magari tutaenda tutatengeneza sehemu ambazo sisi hatukuziona kwamba zimeharibika.